Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Jumatatu. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunaloipata katika Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 53 hadi ya 56. Inazungumza juu ya Yesu na wanafunzi wake ambao walipovuka ziwa na wakafika katika nchi ya Genesareti, wakatia nanga, na walipofika tu maeneo hayo, walipoacha mashua yao, watu wakawatambua, wakaenda mbio wakizunguka katika ile nchi yote, na baadaye wakaanza kuwachukua wagonjwa wao waliokuwa hawawezi, wakaanza kumpelekea Yesu. Kwa hiyo tunakutana na tukio la Yesu, watu wanamuona, wanamkimbilia, wanamwendea, umati kwa umati. Tunajiuliza swali moja la msingi. Umati ambao walikuwa wanamwendea Yesu walimwendea kwa lengo gani? Walienda kwa ajili ya kupokea mafundisho kwa sababu yeye alikuwa anatoa neno la uzima? Au walienda kwa sababu walikuwa na uhitaji, walienda kuchukua vitu? Na ni kweli utaona kitendo cha wao kuwachukua wagonjwa wao waliokuwa vitandani na kumpelekea Yesu, na wanawapelekea watu ambao hawajiwezi kutoka katika maeneo mbalimbali, walikuwa wanakwenda kwa Yesu kuchukua kitu. Na Yesu aliwashangaa sana kwamba hawakwenda kwake Yesu kutoa maisha yao, hawakwenda kwa Yesu kuweza kuwa na muda wa kuweza kukaa naye, walienda kuchukua vitu. Habari hizi za watu kwenda kwa Yesu umati na umati ndiyo maisha ya sasa ambayo tuko nayo. Tunashuhudia umati wa watu wakienda katika maeneo mbalimbali, wakienda pale si kwa sababu wanaenda kwa ajili ya kusikiza neno la Mwenyezi Mungu wabadilike, bali wanaenda kwa ajili ya kwenda kuchukua vitu katika maeneo mbalimbali ya nyumba za ibada, kwenye makongamano, kwenye semina mbalimbali. Hawaendi kwa ajili ya kubadilisha maisha yao. Umati mkubwa wa watu wanaenda kwa ajili ya kuchukua vitu. Usifurahie katika maisha ambapo utaona watu wanakuja kwako mara kwa mara, wanakuja kwa ajili ya kukuona ukajua kwamba wanakupenda. Ni kwa sababu una kitu fulani ndio maana wanakuja. Kumbuka kuna baadhi ya vitu huwa vinaondoka katika safari ya maisha, vitaondoka hivyo vitu na utabakia mwenyewe, hutaona huo umati wa watu. Na vile vile pia hata katika maeneo ya nyumba za ibada, wale wanaoongoza ibada katika nyumba za Mwenyezi Mungu, usije ukafurahia umati wa watu wanavyokuja. Usidhani kama wanakuja pale kwa ajili ya kukupenda au kwamba wanampenda Mwenyezi Mungu. Wanakuja kwa ajili ya kuchukua vitu. Wakivipata vile vitu wanaondoka. Hawatakuja kanisani kwa sababu wana muda wa kukaa na Bwana. Watakuja kwa ajili ya kubatiza watoto, watakuja kwa ajili ya kufunga ndoa, watakuja kwa ajili ya maziko, lakini si kwa ajili ya kutumia muda wa kukaa na Bwana. Wanakuja kwa ajili ya huduma. Hicho ambacho Yesu kinamshangaza sana. Vile vile pia mambo haya ambayo yanatufanya twende kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuchukua vitu, leo tubadilike, twende kwa ajili ya kumpatia muda Yesu, twende pale kwa ajili ya kumpatia upendo wetu kwamba Yesu tunakupenda. Twende pale tukae na yeye katika swala zima la kumuonyesha kwamba wewe ni mkuu zaidi. Twende tumpatie majitoleo yetu, tumpatie muda wetu, ili yeye atambue kwamba yeye anavyotuhudumia na sisi pia ndivyo tunavyompenda kwa moyo wetu wote. Tusiende kwa Yesu kwa ajili ya magonjwa, mahitaji, twende pia kwake kwa ajili ya kumtukuza, kumwabudu, kwa sababu yeye uwezo wake ni mkubwa. Tusipofanya hivyo tutafanana na wale Wayahudi ambao walikuwa wanaenda kwa ajili ya kuchukua vitu, na siku moja hao hao walimwambia asulubiwe. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.